Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu wapendwa katika Kristo, ni Ijumaa katika juma la 10, kipindi cha kawaida mwaka B wa Kanisa. Na somo la kwanza linatoka katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 19 aya ya 9 tena aya ya 11 hadi ya 16. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 5 aya ya 27 hadi ya 32. Wapendwa, leo tunaalikwa kuitafakari zaidi amri ya 6, usizini. Kristu anaanza kwa kuwakumbusha wafuasi wake yaliyokuwa yamenenwa kuhusu amri hii katika Agano la Kale. Katika Agano la Kale, uzinzi ulimaanisha kuwa na mahusiano ya nje ya ndoa. Lakini Kristu anaenda juu ya hapo na kutuonya kwamba tunaweza hata kuzini kwa macho yetu, kwa maneno yetu, kwa fikra zetu. Kristu anatufundisha kuepuka mazingira yote ambayo yanaweza kutuweka katika uzinzi, yaani katika dhambi, yaani mazingira yale ambayo yanatuweka katika hatari za kutenda dhambi, ya kutenda yale yasiyompendeza Mungu. Kristu anatufundisha kuzichunguza fikra na mawazo yetu. Je, tunawaza nini? Je, tuna usafi wa mawazo? Je, tunachagua tunachokiangalia ili kulinda mawazo na fikra zetu? Lakini pia Kristu anatukumbusha utakatifu wa sakramenti ya ndoa, kwamba alichounganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Ni changamoto leo tunaposhuhudia ndoa nyingi zikiendelea kuharibika na wanandoa wengi wakishindwa kuishi kiapo cha ndoa na kuamua kupeana talaka. Talaka kumbe kwa wanandoa inaenda kinyume na mpango wa Mungu anayewaunganisha mke na mume kuwa mwili mmoja. Tuendelee basi leo hii kuwaombea wanandoa wote wadumu katika umoja unaokusudiwa na sakramenti hii takatifu ya ndoa. Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina.